Nyonzo.
Shemeji karibu.
Asante bwana. Vipi, mbona sinzia mchana huu ndugu yangu?
So mkali ndugu yangu, inakaza.
Basi ungelala ndani na sio hapa nje.
Nilikuwa nimeketi hapa tu, lakini ghafla tu usingizi ukanipitia.
Basi fanya ukapumzike ndani.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Basandra, karibu.
Asante shemeji. Sema nilikuwa napita tu.
Haya, sawa shemu.
Basi mimi naondoka.
Haya, karibu tena.
Mbaki salama.
Karibu.
Haya poa.
Swaimu ya leo inakaza, imekaza kweli yani.
Vipi Juma? Somo ya leo unaionaje?
Kiuhalisia ya leo imekaza, sio poa. Au mwenzangu una unafuu?
We Juma, uongo umeanza lini?
Uongo? Uongo upi huo?
Mimi na wewe tumekula daku leo na tukaamka na nia ya kufunga.
Ndiyo.
Sasa kwa nini unakula mchana wa Ramadhani?
Mimi?
Wewe huyo.
Hapana, mimi sijala.
Juma, yaani licha ya kutokufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani lakini bado unazungumza uongo. Juma, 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 muogope Mola wako. Wewe Sheikh Mudi haja kukuta hapa nje unakula.
Kumbe umejua. Mimi nilifikiri haujui. Kiukweli leo tumbo lilikuwa linanisokota sana, kwa hiyo nikashindwa jinsi, lakini siku nyingine nitajikaza.
Sawa, ndio ufanye hivyo Sheikh Juma. Unaendekeza ulafi ulafi tu. Kwa hiyo na hapo na kwenye iftari tena utakaa tu leo yote.
Nisamehe.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birrabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Sadaqallahu al-aliyyul azim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu Shehe Ali.
Shukran, shukran. Mashallah kaka Jamali, naona durusu Qur'an.
Naam Ali, si unajua huu ndio mwezi wa kuchuma malipo yaliyo makubwa.
Bila shaka cha ajabu kuna watu wanachelewa fursa hii.
Ali, una maana gani kusema hivyo?
Huko mtaani kuna watu mashallah, ukiona wamevaa kanzu zao, lakini wengi wao hawafungi makombe ya mchana.
Mungu awafanyie wepesi na aziongoe nafsi zao ziwe miongoni mwa waja wema.
Amin.
Asalamu alaikum Baba Haja.
Alaikum salam.
Baba Haja, mbona washikilia soda mchana huu?
Watoto wazuri, hii nimenunua kwa ajili ya Hajira.
Kwa ajili ya Hajira, mbona sasa unakunywa?
Jamani, kwani mmeniona na kunywa jamani?
Ndiyo.
Watoto wazuri, soda ni dawa.
Dawa?
Baba Hajira, toka lini soda ikawa ni dawa na ni dawa ya nini?
Watoto wazuri, kumbe hamfahamu. Soda ni dawa ya tumbo.
Ah, kumbe.
Ndiyo.
Sawa, tumekuelewa.
Hawa watoto mbona wanataka kuleta balaa, lakini hawajui lolote. Nimeshawapiga chenga la macho. Cheza Baba Hajira wewe, hapa fungi mtu.
Masandra,
Be Baba Sandra,
nimemiss chapati mwenzio. Fanya uandae iftari ya chapati na nyama rosti.
usijali mume wangu.
Odi.
Karibu.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam. Karibuni.
Asante.
Sasa mume wangu, mi niko jikoni.
Naam. Haya poa. Ehe, karibuni.
Asante Baba Sandra, tunaomba kukuuliza swali.
Mwaweza kuuliza watoto wazuri, maana kuuliza si ujinga.
Hivi nikuulize, soda huwa inatibu tumbo?
Hapana. Kwani nani kawaambia soda ni tiba?
Tumemkuta Nyonzo anakunywa soda, akatuambia kuwa inatibu tumbo.
Haya msemao ni ya kweli.
Ndiyo.
Basi sawa.
Baba Sandra, sisi tunaenda.
Naam. Karibuni watoto wazuri.
Asante.
Hapo sawa. Nikifunga hapana, mimi nitakonda bwana.
Jamani, we she, au unataka tone la aibu? Wenzio wamefunga, we mwenzangu unakula tena mchana kweupe, umejificha hapo unakula. Jamani, dunia simama nishuke.
We nani kakwambia kuwa mimi ni shehe?
Vazi lako linaonyesha kabisa dhahiri wewe ni Muislamu, halafu uko hapo unakula. Jamani, hata aibu hauna.
Ah, kumbe vazi tu ndo linakuchanganya?
Ndiyo, kwani uongo? Vazi lako linadhihirisha kabisa wewe Muislamu tosha.
Hapana, mimi naitwa John.
Sasa mbona umevaa kanzu na kilemba?
Haya ni mavazi tu, wala yasikuchanganye dadangu.
Juma, wewe tena?
Kumbe unaitwa Juma, hapo umenidanganya mimi we John. Makubwa jamani haya.
Ina maana yeye kakwambia anaitwa John?
Juma, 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 wewe una nini wewe ndugu yangu?
Sina kitu ndugu yangu, sema nimepitiwa tu.
Umepitiwa? Hii ni mara ya ngapi tena unasema maneno hayo kwamba umepitiwa?
Sio mimi jamani, ni tumbo langu tu linaniponza.
Juma, unawatia aibu wenzio.
Sirudii kula tena mchana, nitakuwa ninafunga kabisa, ninawaahidi.
Hiyo ni juu yako na Mola wako.
Sawa, nimekuelewa, Ila Mudi, naomba usimwambie Othmani.
Ila kwa ujinga huu unaofanya wewe, ni watu hawafungi mchana kweupe.
Kwa aibu hizi bora tu nianze kufunga, maana ninadhalilika sana.
Mama Sandra, shoga yangu, yaani kabla sijaja hapa kwako nilikuwa nimeboeka sana, ila sasa hivi nijisikia hata nimechangamka kidogo. Kwa hiyo naona huu muda tunakwenda kuandaa futari, mambo mengine yaendelee.
Kwa unataka kwenda?
Shoga yangu,
Umeandaa nini huko kwako?
nenda tu kupika supu ya kuku na mchemsho, naona ndo shemeji yako anataka.
Baba Sandra akaniambia nimwandalie chapati na nyama rosti. Vipi shoga yangu, nipike nyingi nikuletee?
Sawa shoga yangu, wewe niletee tu, wala hata sina shida.
Basi usijali, nitakuletea.
Sawa, kwa hiyo ngoja niende sasa, sije tukafokewa na wame zetu swaumu hizi zenyewe nakwambia.
Aya, poa shoga yangu. Aya bwana.
Aya, msalimie shemeji.
Aya.
Nyonzo,
Naam, naam.
watu wengi wanafanya makosa wakiamini hakuna anayewaona, lakini wanasahau kuwa Mwenyezi Mungu anaona bayana.
Ni kweli, lakini unamaanisha nini kusema hivyo Sheikh Majidi?
Nyonzo, tunatakiwa kubadilika.
Sheikh Majidi, unajua mi bado sijakuelewa kabisa, maana umekuwa ni mtu wa kuzungumza mafumbo sana.
Naamini wewe ni mtu mzima, utakuwa umenielewa ni nini namaanisha. Kwa heri.
Huyu ana maana gani? Au ameshanishtukia nini?